Imba sijui kama najua, ila huwa naimba. Haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwetu kwa namna ambavyo ametugawia. Tunapofanya tamasha hili, tunafanya sikukuu pia ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Mtakatifu Marko Mwinjili anakumbukwa kwa injili yake fupi aliyoandika kwa ufupi sana. Katika injili tuliyoisoma wakati huu wa ufufuko, tunamsikia mwinjili Mathayo akituambia habari ya Yesu baada ya kufufuka. Habari ya Yesu alipokuwa akizungumza na wanafunzi wake, na hata alipokuwa anawaaga wale 11, anawatuma waende ulimwenguni. Tukumbusha kwamba sisi nasi tumetumwa. Wengine wametumwa kama mapadri, wengine kama wanandoa, wengine katika ndoa na upadri huo kama waimbaji, wengine kila namna ambayo kazi unayoifanya iliyo njema, ndivyo ambavyo umetumwa kuihubiri Injili kwa kila kiumbe. Na hata leo tumekuja kushuhudia yale ambayo tuliyapokea, na hasa kwa namna ya pekee tunapokuwa mashahidi wa ufufuko, mashahidi wa Injili ya Kristo kwa njia ya nyimbo. Bwana wetu Yesu Kristo ameahidi mambo matatu katika Injili. La kwanza, watatoa pepo. La pili, watanena lugha mpya. La tatu, watashika nyoka, na hata wakishika kitu cha kuwafisha wakinywa hakitawadhuru, na watakuwa waponyaji wa watu wengine.
Baba paroko na mlioandaa mmeacha tabasamu kwa sisi. Hata kesho mkiondoka hili ni tabasamu mmeliacha. Leo tuna furaha wana Serengeti. Hapo vipi? Naombeni tumpigie makofi. Ameweza kualika na madhehebu mengine. Mimi nikipata na mazito chumbani huwa nawekwa kwaya na napona. Kwa hiyo huwa mnatupona sana, mnatuponyesha. Asanteni sana jamani, mjipigie makofi. Tutumie sherehe hii kuliombea taifa, kwa sababu kama tunavyojua taifa lipo kwenye uponyaji. Hii haijifichi. Lakini vile vile tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Jana alisema kauli nzito sana juzi. Matatizo yameshatokea, nifanye nini? Nitayabeba kwa ujasiri, lakini kwa tahadhari. Tunaelewana? Kwa hiyo hapo anatufunza hata sisi, ukiwa na changamoto nyumbani, beba matatizo yako kwa ujasiri, mkabidhi Bwana Yesu.
Napenda kutoa neno la shukrani kwa wageni wetu wote, WAWATA kutoka maparokia ambayo tuliwaalika, wanakwaya kutoka parokia zote ambazo tuliwaalika, Wakristo waamini wa parokia ya Mugumu, mapadri wetu wapendwa ambao wamekaa nasi mpaka pamoja kuonyesha kwamba wanathamini mchango wa kwaya katika kanisa. Tumefanya tathmini fupi ya kile ambacho tumekifanya hapa. Tathmini inaonyesha kwamba kila mtu aliyeitwa alijipanga. Kila kwaya iliyokuja imewakilisha kile ambacho tunatamani kukisikia. Kwa hiyo wanakwaya, asanteni sana. Walwamlimi walisema elokamano elokamayo nno Nyasaye. Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa John Chacha kutoka kwaya Mtakatifu Agostino parokia Mwisenge. Leo nimefurahi sana kushiriki katika tamasha hili la ufufuko hapa parokia Mugumu. Ni kwamba sisi kama kwaya tumefurahi sana kushiriki katika tamasha hili kwa sababu tamasha hili linaleta uamsho mpya kwa wanakwaya katika kumtumikia Mungu. Na pia katika kuja hapa tunakutana na wenzetu kutoka parokia mbalimbali, na kwa hiyo tunajifunza mengi na inatuimarisha kiroho katika utume wetu wa uimbaji. Lakini pia sio hivyo tu, lakini pia ujio huu tumejifunza kwamba na sisi katika parokia yetu tunaweza tukafanya matamasha kama haya ambayo yanaamsha zaidi ari ya uinjilishaji. Kwa hiyo nishukuru mwandaaji parokia ya Mugumu. Kwa kweli shukrani za pekee zimwendee Padri Joel kwa kuandaa kitu hiki, ni kizuri sana na Mungu ambariki. Na sisi tumejifunza na tumebarikiwa sana.
Kwa majina ninaitwa Joseph Yohana, Mimi ni mwenyekiti wa kwaya Imani kutoka kanisa la Anglikana linalopatikana hapa Mugumu Serengeti. Kipekee sana nipende kutoa shukrani zangu kwa kanisa na uongozi mzima wa Romani kwa kuona sisi tunafaa kuwa moja kati ya wale walioalikwa. Tumefurahi sana kujumuika nao katika tamasha hili, na pia ninawaomba sana wasiishie hapa, waendelee kuandaa matamasha mengine ili kwaya zetu za ndani na nje ya wilaya ya Serengeti tukutane ili tufanye vizuri katika uimbaji. Sisi kama kwaya na mimi tumejifunza mambo mengi sana. Tumejifunza unapokuwa sehemu ya watu kuna vitu lazima ujifunze ambavyo hauna, na kama unacho unaongeza zaidi. Sisi tumejifunza jinsi ya kuimba hata nota. Sisi uimbaji wetu na Romani ni tofauti, ila tumejifunza kwa kweli kuimba nota na mambo mengine mazuri kama hayo.
Binafsi nimefurahia ili kongamano, yani nimefurahi sana kwaya yetu kuwa moja ya ili kongamano. Ni fursa kubwa, tumeweza kujitangaza Mugumu hapa na nje ya Mugumu yetu. Kibinafsi tena napenda makongamano haya yaendelee ili tuendelee kujitangaza zaidi.
Ni mwalimu wa kwaya Mtakatifu Joseph Mfanyakazi kutoka parokia Mtakatifu Joseph Mfanyakazi Tarime. Kwa kweli tamasha la leo hapa Mugumu lilikuwa tamasha la kupendeza sana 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 sana. Kwa ambaye amekosa kuliona live, basi anaweza kuliona kwa kupitia linki ya Serengeti Media hapa. Lakini mambo yalikuwa mazuri sana sana sana. Kwa kweli tunawashauri sana wanakwaya wajitahidi sana kuhudhuria kwenye matamasha haya. Tuna mengi sana ya kujifunza, mengi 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 mengi, hasa katika utume wetu. Tukianzia katika misa takatifu tumepata homilia kutoka kwa padri aliyekuwa amejiandaa kwa ajili hiyo, tumepata mafundisho mazuri sana. Lakini baada ya hapo tulipata pia mafundisho zaidi kupitia kwaya mbalimbali ambazo zimeimba kupitia nyimbo zao. Kwa kweli nyimbo zilikuwa nzuri sana na nawapenda kuwashukuru sana.